Wafanyabiashara 175,000 walichukua vitambulisho hapa Dar es Salaam, na hii ni kwa sababu wanafahamu jinsi walivyokuwa wakisumbuliwa kabla ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivyo vimesaidia sana wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Wanakumbuka wakina mama, mama lishe na vijana, kila walipokuwa wakifanya biashara zao zilikuwa zinamwagwa, bidhaa zao zinaliwa na mgambo, wanapigwa mateke, wanafukuzwa pa kufanizia kazi, na walikuwa wanazuiliwa wasifanye biashara mahali ambapo wanaweza wakapata faida. Tukasema tunatoa vitambulisho hivi, hawa ni raia kama raia wengine wa Tanzania. Leo mama lishe na baba lishe na vijana wanafanya biashara mahali popote, hakuna wa kumsumbua. Hata humu leo kwenye uwanja wapo wanaouza ice cream na mambo mengine, wanatengeneza biashara. Hiyo ndiyo Tanzania ya Watanzania wote, na tumewapunguzia mzigo. Zamani kila siku walikuwa wanatozwa wengine 1,000, wengine 2,000, ukijumulisha kwa mwaka ni shilingi zaidi ya 350,000 au mpaka hata 500,000. Leo wanalipia 20,000, na vitambulisho hivi vinawasaidia pia kutambulika. Nimeambiwa Kigamboni wana mipango wa kuvitumia hivi vitambulisho ili wajasiriamali waweze kukopa mpaka benki. Na ninaambiwa katika sehemu zingine vitambulisho hivi vimeanza kuwasaidia hata kupata bima ya afya. Wajasiriamali, tembeeni kifua mbele. Serikali ya Magufuli iko pamoja na ninyi, haitawaacha na wala hamtabugudhiwa na mtu yoyote. Na yule anayetamani kuwabugudhi ashindwe na akalegee pote pote.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.